Leo naomba tuzungumzie kidogo faida za majani ya maboga. Pengine tumekuwa tukiyatumia bila kujua yana faida gani mwilini mwetu. Sawa, tunapozungumzia majani ya maboga, tunazungumzia majani yatokanayo na mmea wa maboga. Majani haya hujulikana sana kwa jina la msusa, ambapo majani haya yamekuwa yakitumika sana kama mboga na miongoni mwa jamii nyingi duniani. Kibaya zaidi, watu wengi wamekuwa wakizitumia bila kujua faida zake katika mwili na maisha ya mwanadamu kwa ujumla. Majani ya maboga yana utajiri wa virutubisho mbalimbali ikiwa ni pamoja na vitamini A, vitamini C, vitamini E, madini ya chuma, potassium, shaba, magnesium, phosphorus, mangazini, nyuzi lishe na folic acid. Mmea huu unasifika pia kwa kuwa na upekee wa aina yake, kwani umejaa faida kubwa kwa mwanadamu kuanzia mzizi wake, majani yake, maua yake na hata tunda lake. Mimi nitakupa baadhi ya faida tu za mizizi, maua yake na majani yake, zingine utaenda kutafuta we mwenyewe. Faida ya kwanza katika upande wa mizizi ya maboga. Mizizi hii ina faida kubwa sana kama ikitumika kwa ufasaha. Miongoni mwa faida hizo ni kusaidia kuzuia kuharibika kwa mimba kwa akina mama. Pia husaidia kuwahisha uchungu kwa akina mama, husaidia kurudisha afya ya mtoto aliyebemendwa na pia hutumika kama upatanisho miongoni mwa watu waliokosana. Matumizi yake, chimba mizizi hii kwa ustadi mkubwa, kisha chemsha, alafu kunywa nusu kikombe kwa siku mara moja hadi mara mbili kulingana na hali yako. Hakikisha uchungu umekuuma ndo uyatumie au ndo unywe. Kama uchungu haujakuuma basi usinywe dawa hii. Kwa mtoto aliyebemendwa, mnyweshe asubuhi na jioni kwa muda wa wiki moja. Kama bado hajapona unaweza kuendelea hadi afya ya mtoto itakapokaa sawa. Ukitaka kutumia kama upatanisho, fanya yafuatayo. Chukua mizizi kisha saga kupata unga wake, kisha weka chini ya ulimi, kisha nenda kaongee na mtu uliyekosana naye, na kuhakikishia ugomvi wenu utaisha na utakuwa na furaha, maongezi mtayafurahia na hautatamani maongezi yaishe. Na mtu atakayekuwa anakusikiliza, mtu atakayekuwa unazungumza naye, atapenda zaidi muendelee kuzungumza, muendelee kuongea, atakuwa anafurahia maneno yako, jinsi unavyoongea, atapenda kabisa maongezi yenu yasitishe au yafikie tamati. Baada ya kuangalia mizizi, sasa tuangalie majani ya maboga. Majani ya maboga humfaidisha mwanadamu kwa sehemu kubwa sana. Kwanza, hutumika kama mboga. Pili, hutumika kutibu vidonda. Pia hutibu tatizo la kuharisha. Cha kufanya, kama umepatwa na tumbo la kuhara, chukua majani yake yasage, kisha loweka na maji kiasi, alafu kunywa asubuhi na jioni mpaka utakavyoona umepona. Kama unataka kutibu vidonda, yachukue majani yake, yaoshe vizuri, kisha yaponde kiasi. Baada ya hapo, weka kwenye kidonda, tumia kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Hakikisha unapoweka dawa unasafisha kwanza kidonda chako. Fanya hivyo kwa muda wa siku kadhaa hadi pale kidonda chako kitakapokaa sawa. Tuangalie faida za maua ya maboga. Maua ya maboga hutumika kuleta mvuto katika mapenzi. Chukua maua yake ya njano yanayoota kwenye hiyo mboga, anika, kisha usage upate unga wake. Na matumizi yake, chukua unga huo, changanya na maji ya kuoga au unaweza kuchanganya na mafuta ya kupaka, kisha tumia hadi utakapoona matokeo mazuri. Jambo la kuzingatia ni kuwa hakikisha unaogea sehemu safi na sio chooni, na kama utaweka kwenye mafuta unaweza kuwa unapaka huku unanuiza kulingana na hitaji lako. Kama ni ndoa yako, kama ni mahusiano yako, kama ni mtu yoyote unayempenda kwamba awe karibu na wewe zaidi, unaweza kufanya hivyo.
Dawa hii haijawahi kuwafelisha. Jambo la kukuhakikishia ni kwamba maua ya maboga yamewasaidia wengi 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 sana, na wengi wameleta ushuhuda huo. Mwisho kabisa, mmea huu ni mzuri sana kwa afya ya binadamu, kwani zinaaminika kuwa na faida nyingi kaza wa kaza. Mboga za maboga husaidia wamama wanaonyonyesha kuongeza kiwango cha maziwa. Pia husaidia kuzuia maambukizi ya bakteria mwilini, na mboga hizi pia zinaaminika kusaidia sana watu wenye matatizo ya anemia, na zikiliwa vizuri husaidia mtumiaji au anayezitumia kupata haja nzuri zaidi. Kwa hiyo nakushauri nenda kazitafute mboga za maboga, tafuta majani ya maboga, tafuta mizizi yake, tafuta maua yake na hata boga lenyewe, mbegu za maboga pia ni faida tosha sana, zina faida nyingi sana katika mwili wa binadamu.